Swali la mbunge linauliza, je, lini serikali italipa fidia na riba kwa wananchi wa Manyara Kibaoni wilayani Karatu waliopisha upanuzi wa uwanja wa ndege Manyara? Mheshimiwa Geoffrey Kasekenya ni naibu waziri wa wizara hii ya ujenzi na anatoa majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Spika, serikali bado inaendelea kutafuta fedha kwa ajili ya kulipa riba ya fidia kwa wakazi waliopisha upanuzi wa kiwanja cha ndege cha Lake Manyara. Mara baada ya kupatikana fedha hizo, malipo ya riba kwa wananchi waliopisha upanuzi wa mradi huo yatafanyika. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Pareso.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuuliza maswali madogo mawili ya nyongeza. Je, serikali sasa ipo tayari kwenda eneo husika kuwapa majibu haya wananchi hao? Swala la pili, je, ni lini sasa ujenzi wa uwanja huo kwa maana upanuzi utaanza rasmi, kwa sababu ni muda mrefu pamekuwa kimya, hakuna kinachoendelea?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, tuko tayari, lakini na hakika wananchi watakuwa bado wanatusikiliza kuhusu majibu haya, lakini kama serikali kwenda pale tutakwenda kwa ajili ya kuwajulisha namna ya kulipa hiyo riba ya fidia. Na kuhusu lini tutaanza, nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba mradi huu upo kwenye mpango ambao tunasaidiana na wenzetu wa World Bank. Kandarasi ameshapatikana, taratibu ziko tayari na tunategemea kick off kumkabidhi mkandarasi haitachukua muda mrefu, haiwezi kuchukua kwa sababu tu ni taratibu zile za kibenki. Mkandarasi akiwa tayari kukamilisha taratibu zake, basi ujenzi wa huo uwanja utaanza. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Ungele, Tekla Ungele.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Je, ni lini serikali itawalipa fidia wananchi wa Nachingwea waliopisha upanuzi wa uwanja wa ndege wa Nachingwea?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, nitumie nafasi hii tu kuwajulisha waheshimiwa wabunge kwamba sasa hivi viwanja vingi ambavyo hasa tunatumia fedha ya serikali 100%, ujenzi wake umehamia kwenye Wizara ya Uchukuzi chini ya Mamlaka ya Viwanja vya Ndege, ikiwa ni pamoja na kiwanja hiki cha Nachingwea. Kwa hiyo nimshukuru Mheshimiwa mbunge na kwamba tutawasiliana na wenzetu wa uchukuzi ambao sasa hivi ndio uwanja huko chini yake, tuone serikali tumefikia wapi kuwalipa wananchi hao fidia. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Dr. Mzava, jiandae Jenjeli.
Kiwanja cha ndege cha Ibadakuli kilichopo Shinyanga kiko karibuni kukamilika, lakini kuna baadhi ya wananchi walitoa maeneo yao kuongeza eneo. Je, ni lini watalipwa fidia waliobaki?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kiwanja hicho alichokitaja cha Shinyanga kipo kinaendelea, na tumhakikishe Mheshimiwa mbunge kama Wizara ya Ujenzi tulishapeleka mahitaji yale ya fedha ambayo ilikuwa imebaki kwa wenzetu wa hazina na wanalifanyia kazi. Mara watakapokabidhiwa fedha tutawalipa wananchi hao ambao wamepisha mradi huo wa uwanja wa ndege. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Jenjeli.
Asante Mheshimiwa Spika. Ningependa kujua wananchi wa Rangi Tatu, Chamazi, Msongora na Mbande waliowekewa X na wakazuiwa kufanya maendeleo, ni lini watalipwa fidia ili wapishe ujenzi wa barabara?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye sheria zetu za barabara baada ya kuongeza zile mita 60 tuliweka X ambazo tunatafuta fedha, lakini kama wananchi ambao walikuwa ndani ya mita 45 kwa mujibu wa sheria yetu, manake walikuwa wako kwenye reserve. Itategemea kama ni X nyekundu, manake hao wataondolewa bila fidia, lakini X ya kijani manake tumeshafanya tathmini na watatakiwa kulipwa fidia yake.